Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea tena recipe jinsi ya kupika scones laini sana kwenye jiko la mkaa. Hatutumii oven wala gesi, tunatumia jiko la mkaa. Na kama ni mgeni subscribe, na kama ni mwenyeji bonyeza notification ili ninapopost video uwe wa kwanza kuangalia. Mahitaji yangu nina unga nusu wa ngano, na hiyo ni iliki nimeweka, unaweza kuweka ya unga ni sawa, na kijiko kimoja cha sukari na chumvi kidogo, na niko na maziwa ya unga kijiko kimoja, na nitaweka mafuta kijiko kimoja, na nitachanganya unga wangu mpaka uchanganyike. Narudia tena, fuatiliza ninavyofanya utapata matokeo mazuri. Sio lazima upike vitu kwenye umeme ama oven ndio vitoke vizuri. Nitaweka maji kidogo na nitatia hamila. Kwa sababu hamila yangu ni kavu, ndio maana niliweka maji kidogo kwenye unga ili isionekane kwenye unga. Nitaendelea kukanda mpaka donge langu liwe laini, huku nikiweka maji kidogo kidogo. Utaendelea hivyo, na ikiwa kama hivyo utaweka mafuta na utaendelea kukanda donge lako. Donge lako lisiwe gumu wala lisiwe laini sana. Na likiwa kama hivyo nitaliweka na kupaka mafuta, na baada ya kupaka mafuta nitaweka dakika 30 liumuke ama lisali moja. Baada ya kuumuka kama hivyo utatoa hewa na utachukua sufuria lako ambalo umeliweka tayari na utaanza kukatakata madonge yako ya skonzi. Baada ya hapo utaendelea kutengeneza duara zako mpaka zote ziweze kuisha. Hakikisha umetengeneza ndogo sana na sio kubwa sana, za kati, kwa sababu zitaendelea kuumuka. Kwa hiyo utatengeneza zote mpaka zikifika kama hivyo, utaweka ya mwisho, na baada ya hapo utaweka pembeni na utachukua jiko lako ambalo limewaka, utaweka sufuria lako kubwa na utaweka chumvi ama mkaa ama mchanga. Baada ya hapo utafunika na utaacha nusu saa mpaka mchanga wako uwe wa moto, na baada ya kuwa wa moto utachukua na kuweka skonzi zako ambazo tayari zimeumuka na utafunika na utaweka moto wa juu na chini utapunguza moto kabisa. Hakikisha hauweki moto mwingi, na mimi sikutaka ziive sana, niliweka moto kiasi ili zipate tu brown kidogo. Kama mnavyoona skonzi zangu zimeiva vizuri na ni laini sana, sikutaka ziive brown sana, zingekuwa ngumu ngumu nje. Kwa hiyo nitaacha zipoe kama hivyo mnavyoziona, ni laini sana, na nitakata ndani kama mnavyoona ni laini na zinapendeza na ni tamu. Basi hilo ndo lilikuwa pishi langu la leo. Msisahau kusubscribe Caro's Kitchen. Bye bye na.